Unapofika kwenye taa ya burudani huwa tunapenda sana vijana waonyeshe pia uwezo wao, si ndio?
Haina noma.
Chanja Boy umesema unafanya rap.
Yes.
Hivi mziki wa rap una changamoto kwa huku kwetu ambapo wewe umesema umetoka Dar, ulipofika huku changamoto hamna ya mziki wa rap?
Ya, kutokana na muda ambao nimeweza kuishi mazingira kama haya, sikuweza kugundua vitu vingine vingi vya mziki wa rap. Lakini niliwahi kuona sehemu watu wanafanya rap barabarani. Ya, nilipenda kwa sababu walikuwa wanaonyesha kile walichokuwa nacho. Wasanii wa huku Makambako of course wanaweza kufanya kazi, wanaweza kufanya mziki, wanaweza kuonyesha kwamba wao ni wakina nani kwa wakazi wa Makambako.
Msanii gani wa rap unayemjua kusini?
Ah, bado hisi sijaweza kuzungumza mazingira yote.
Ngoja kwanza, walikuwa wanafanya rap hapa Makambako barabarani?
Makambako ilikuwa ni kwenye nini wanasema live performance.
Aha, okay, sawa.
Yes.
Ubaya ni hawafahamu hata kwa majina.
Yaani wafahamu kabisa.
Ndio.
Bado sijaweza kuungana nao.
Nani na kuinspire sana?
Ah, aisee, wasanii ni wengi wanani-inspire kwenye game hii. Ila nikimsikiliza mtu kama Young Lunya na enjoy kusikia mziki wake. Nikisikiliza mtu kama Rapture na enjoy mziki wake na wasanii wengine wengi ambao wapo kwenye game.
Bwana, tukaribishe pia tukausikilize huu mdundo bwana Chanja Boy, zawadi ambayo umetuletea leo hii ndio ikiwa ndio mara ya kwanza unasema unaiachia, unawakabidhi wasikilizaji.
Yeah. Yes.
Na mimi baada ya hapo kuna vitu tutajifunza pia kutokana na huu wimbo ambao utakuwa umetusogezea siku hii hapa leo. Ulifanya wapi hivyo na hivyo, tukaribishe tukausikilize mwanetu.
Asante kwa nafasi hii ambayo nimepewa. Hii nyimbo bwana nimefanya kwa producer anaitwa Mgwabati pale Dar es Salaam.
Mguu wa bati.
Mgwabati, Mgwabati.
Mgwaba.
Yes, Mgwabati huyo ni mtu wa Songea. Huyu jamaa amenitengenezea hii nyimbo kwa umakini mkubwa, na hii nyimbo bwana ilitokana na situation za katika maisha tu za mahusiano na mambo ya hapa na pale. Kwa hiyo ilinipelekea mimi kuingia studio kuweza kufanya kazi kutokana na kile ambacho kimenikuta. Of course kwa yeyote atakayeweza kusikiliza pia inaweza ikamfanyia kitu kingine cha ziada na kitu ambacho amewahi kukifanya kwa mtu na then kile alichowahi kukitenda kwake.
Okay.
Umemshirikisha mtu?
Yeah, nimemshirikisha
Nani?
16.
Umemshirikisha 16.
Yes.
Huyu ambaye tunamfahamu eh?
Huyo huyo.
Bwana, time hii hapa tukasikilize wimbo kwake Chanja akiwa amemshirikisha 16, wimbo unaitwa Jeraha, amesema amefanya pale kwa Mgwabata kutokea Dar es Salaam. Baada ya kuusikiliza, lakini cha kwanza ametuambia unamuhusu maisha yake. Sasa tukausikilize tujue, je, yaliyomo yamo?